Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Ah! Umestuka? Umeogopa sana, ukataka kukimbia. Ulijua watu wasiojulikana wale? Hamna bwana, kazi it's like cousin. Kila sehemu ukienda kuna watu wasiojulikana, na mimi mwenyewe asubuhi leo like naamka tu din, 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 din. Watu wasiojulikana wameanza kukufollow katika Big Chawa TZ. I was like, what? What? Watu wasiojulikana wamenifollow Big Chawa? Really? Like seriously? Come on, you kidding me? Aya, nitafanya nini sasa? Kama mmeamua kuwa na love hiyo ya package yote nitafanya nini sasa? E bwana, leo tofauti kidogo kwa hati ya dharura kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hali ya kisiasa, burudani pia inahusika unajua. Sasa achana na makinikia yote, achana na maswala yote ambayo yanaendelea sasa hizi, yaani usiyatage hayo mambo. Mimi nimeona kwa kile ambacho kimeendelea wiki iliyopita kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, yule jenerali wetu mstaafu, yule mkuu wa majeshi, yule mtu wa majeshini kule mstaafu, na watu wengine wengi sana ambao wamekutana na makadhia fulani hivi, mapicha picha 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 fulani hivi like tin, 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 tin. Watu wasiojulikana wamevamia ofisi za wanasheria, watu wasiojulikana wamepiga tititititi papa, zimehusika. Nikaona ngoja nimtafute huyu jamaa ambaye huyu jamaa alikuwa busy sana kipindi cha kampeni. Ukizungumzia majina ambayo kipindi cha kampeni za uchaguzi uliopita 2015, majina ambayo alikuwa busy like trending all over ni huyu mshua huyu hapa. Huyu mshua kwanza ana swag. Alafu huyu mshua ni homeboy wangu kwa sababu mimi babu yangu Posta, bibi Kariakoo, unajua my mom iko chini, dad Masaki, yani wote dahia hia, wote vidai hia. Mzee anapiga deal za magari kitambo sana. Anaitwa nani unajua? Surprise! Kwanza nakutana na macha wake hapa ofisini kwake. E bwana, mambo vipi?
Shwari.
You good?
Tuko poa?
Big Chawa kutoka Planet Bongo East Africa Radio.
Ndio.
Mzee Hashim Rungwe kama mheshimiwa mgombea urais aliyepita, mnaishi naye vipi kama vijana wake?
Tunaishi naye vyema tu kama vijana wake siku zote, tuko naye vizuri, hatuna shida naye kama kawaida unavyojua.
What a dad, what a sure. Tapiga naye story ndani huku. E bwana, na left hilo group bye. Au sio? Ehe, niko ndani hapa kwa mheshimiwa Hashim Rungwe, ofisi fulani hivi. Mimi napenda imejaa vitu vitu, naona pale makabrasha mbalimbali. Ni mzee fulani hivi ambaye rasmi kabisa. What a dad. Say cousin.
Kazi.
Hajakusikia kabisa vijana wako wapiga kura 2020 hadi wakusikie. Cousin, jiachie.
Kazi, kazi, kazi.
Tena? Tena? Wow, what a voice. E bwana, huyu naweza kusema role model wangu. Mimi na machawa timu ya mjini, wewe unajua una itikadi zako, lakini for me Mheshimiwa Rungwe ni role model wangu kwa sababu ana uthubutu. Nimejifunza kitu kimoja, kampeni zake zote ni one man army.
Ndio, ndio, ndio. Tumepiga kampeni na tumeendelea na ukampeni mpaka tumemaliza.
Jamani, lili?
Jamani, vipi?
Wapige tena nyingine ile kazi.
Kazi.
Ah, kazini fulani hivi ya kijadi. Jara Junior, you see my homeboy? Niko hapa na mshua tumekaa. Alafu huwezi amini, sema tu uone vinywaji vimetapika hapa ni tuna maji fulani hivi soft, some stuffs, bites. Tumechili hapa fikiri, yozi baridi. Mpaka tuna shine. Uongo mzee wangu?
Safi.
Maisha si ndo haya?
Ndio hayo, ndio hayo.
Eh, kwani kuna maisha mengine zaidi hapa Bongo?
Hamna, hamna.
Eti Young Dee anasemaga Bongo bahati mbaya. Bongo kweli bahati mbaya mzee wangu?
Bahati nzuri tu Bongo, hakuna bahati mbaya.
Kweli?
Safi kabisa.
Kwanza ni kutag chawa yeyote unasikiliza saizi, Mheshimiwa Rungwe sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Amekula glasses fulani hivi. Mimi na shade za Planet Bongo original, mzee wangu amekula glasses. Halafu ukimcheki ana koti fulani hivi la kiitifaki kabisa. Halafu ni mzalendo, ana bendera hapa ya Tanzania na hii nyingine ya wapi mzee?
Ya Chama cha Ukombozi wa Umma.
Chauma.
Cha Umma.
Hashtag Chauma.
Ndio hivyo, ndio.
Eh, swag hivyo yani, wapige sema hivyo yani.
Hivyo, hivyo.
Sasa mzee, nimekuja hapa kama kijana wako chawa, ni kwamba hivi yanayotokea saizi tin, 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 tin. Mheshimiwa Rungwe, unasikia watu wasiojulikana Rrrr. Wamempigia Mheshimiwa Tundu Lissu risasi. Watu wasiojulikana wamevamia sijui ofisi ya wanasheria gani. Watu wasiojulikana bwana wamemvamia yule jamaa aliyekuwa kwenye taasisi nyeti kama ya jeshi kweli.
Nchi inakuwa sasa hatuelewi, mambo ya kutisha hayo. Watoto wanapigwa, watu wasiojulikana, vitu vinatokea, watu wasiojulikana.
Jamani.
Mambo yanatokea makubwa, watu Sasa hii itakuwa mpaka lini?
wasiojulikana.
Na watu wanataka kuwa na hakika hii habari ya kwamba mtu anapigwa watu wasiojulikana haifai hata kidogo, haifai.
Machawa ananiambia watu wasiojulikana nope, nope. Tuanzishe hiyo kampeni mimi na wewe Mheshimiwa Rungwe, tutangaze, tuwaambie kabisa watu wasiojulikana nope, au sio?
Ndio.
Na mkome.
Na wakome.
Lazima iwezekane, nchi inakosa amani, watu nashindwa kula bata mzee wangu kweli. Dad, mimi nashindwa kuhang na babies.
Haifai, watu wanataka nchi yao wafurahi.
Watu wasiojulikana nope. Watu wasiojulikana Watu wasiojulikana Mheshimiwa Rungwe Watu wasiojulikana Chauma Watu wasiojulikana vyama vyote Watu wasiojulikana mtaani Katika jina la demokrasia na ule ujamaa wetu kama Watanzania tunasema nope.
nope. nope. nope. nope. nope. Nope.
Big Chawa ni kukundie.
Kazi.
Big Chawa. Big Chawa. Big Chawa.
Big Chawa.